Mpe Bwana makofi mazuri anapokuja. Karibu, karibu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nipungie mkono katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nimefurahia kuwa katika nyumba ya Mungu na niko na furaha ni kwa sababu ya wokovu wa Mungu kuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahia ni kwa maana niko ni kwa sababu ya wema wake, na tena niko nimeokoka, na kuwa nimeokoka najua ni muujiza kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nafurahia pia nawe umefika katika nyumba ya Mungu. May God bless you na akutendee mema na akutendee makuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuweze kulishiriki neno la Bwana.
Amen.
Hũrĩra Yesu witũ rũhĩ.
Wapigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hũrĩra Yesu witũ rũhĩ.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩekaga maũndũ manene na nĩekaga maũndũ ma ũtugi.
Kwa sababu yeye ni Mungu mzuri. Na yeye hutenda makuu. Na yeye hutenda mambo ya ukarimu.
Leo tunamfurahia ni kwa sababu lazima atatenda jambo.
Nĩtwamũkene nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa ekĩte.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ
Amen. Mwambie mwenzako lazima kufanyike kitu leo kwa sababu ya Mungu wetu.
nĩ ũndũ wa Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ arĩa mehokaga Ngai na arĩa marũgamaga na kiugo kĩa Ngai acio nĩ marĩmuonaga.
Amen. Sababu wanaotumainia Bwana, wanaosimama na neno lake Mungu, wao watamuona Mungu.
Wakati huu ambapo ni wakati mgumu
Hata kama ni ihinda rĩritũ, na kwĩna mathĩna maingĩ, na kwĩna mogwati maingĩ.
na kuna mashida mingi na kuna hatari nyingi. Kuna maandiko katika kitabu cha Yeremia
Kwĩ maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia
inasema ya kwamba shetani ameshatoka katika mahali pale alikuwa katika amejificha,
atĩ Shaitani aumĩte harĩa akoretwo ehithĩte na nĩerekereirio
ameachiliwa na anatembea tembea kama simba.
na nĩ kũhiũka arahiũka ta mũrũthi.
Ukisoma katika Yeremia 4 utasikia
Gĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 4 nĩ ũkũigua
ya kwamba anatembea tembea kama simba ili aweze kuharibu watu wa Mungu.
arahiũka ũguo ta mũrũthi nĩgetha athũkangie andũ a Ngai.
Kwa hivyo wakati huu mwenye atashindana ni yule amesimama na Bwana.
Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũng'ang'ana atĩ ũrĩa ũkũhotana nĩ ũrĩa ũrũgamĩte wega,
Yule atashindana ni yule amesimama na Mwenyezi Mungu.
ũrĩa ũkũhotana nĩ ũrĩa ũrũgamĩte na Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maovu yametendeka, mambo mabaya yanafanyika, na yamefanyika ni kwa sababu muovu ameachiliwa ili aharibu watu wa Bwana.
Maũndũ moru nĩmekĩkĩte, maũndũ moru nĩmekĩkĩte nĩ tondũ Shaitani mũrekererie nĩgetha athũkangie andũ a Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mlisikia mtoto ametolewa macho?
Nĩ mũtiraiguire mwana ũrarutirwo maitho,
Mwenye kumtoa macho si kupenda kwake,
na ũrĩa mũrutire maitho ti kwenda gwake, nĩ Shaitani mũrekererie.
ni shetani ameachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana tumepata mwingine amekatakata watoto na kuweka kwa madisi.
Ũngĩ akaonaga ciana akamathika kũrĩa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa karibu na kwetu mwingine ameua watoto.
O hau hakuhĩ na itũ rĩngĩ ũngĩ aroraga ciana harĩ muru
Hapa Limuru mtu ameshika punda.
mũndũ agathika bunda.
Niguthika kunyita.
Oh, kũnyita bunda
Nona ndangĩtigĩra no bunda ũrĩa ĩ mateke moru.
na hawezi ogopa vile punda na mateke.
These days are evil.
Nĩ maũndũ maũru,
Hallelujah. Siku ni hatari.
nĩ thikũ njũru.
Mwingine Murang'a ameshika nguruwe.
Wathiĩ Mũrang'a biũ ũngĩ aranyitire ngũrwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
These are evil.
Koguo maũndũ maya nĩ ma maũru.
Kwa hivyo mwenye sasa atatoboa ni yule atasimama na Mungu.
Ũrĩa ũkũhotana nĩ ũrĩa ũrũgamĩte na Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya atĩ maandĩko marauga
In these latter days, Bible says, wakati wa mwisho shetani atakapotokea atawadanganya wengi na wengi watakuwa katika upande wake.
mahinda ma mũthia o Shaitani amwe nĩakahota kũhenia na angĩ makagwo mwena wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Sasa ni usimame imara ili shetani atakapokuja na udanganyifu wake na akija kwa maroho yake, utaweza kumtambua na utaweza kumkemea, utaweza kumwambia, "Ondoka kwangu, shetani."
Ũguo nĩ wega ũrũgame wega nĩgetha Shaitani oka na maheni na maroho marĩa nĩũkũhota kũmũkũra, nĩũkũhota kũmũkemea, nĩũkũmwĩra atĩrĩrĩ, njeherera we Shaitani.
Haleluya!
Amen.
Kama Yesu venye alisema, aliambia Petero, "Rudi nyuma yangu, shetani."
O ta ũrĩa Jesũ erire Petero, we Shaitani.
Sio Petero aliambia, ni shetani alikuwa ndani ya Petero.
Ti Petero erire, nĩ Shaitani ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Petero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hata sasa aliambia Petero hivyo, aliambia shetani, "Rudi nyuma yangu," lakini akashika mkono wa Petero akamwambia waendelee mbele.
Ona era Petero ũguo, erire Shaitani coka thutha no akĩnyita Petero akĩmwĩra tũthiĩ na mbere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani Yesu koguo
Kwa hivyo ni kwanza utaacha yale mambo yanatenganishwa na shetani.
marĩa marũe.
Haleluya.
Amen.
Ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ gũtiga.
Ambia mwenzako ni kuacha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuongea kwa ujumbe unauliza ya kwamba ni nini Mungu anahitaji kwetu.
At
Haleluya.
nĩkĩ Ngai arenda thĩinĩ witũ?
What does God require to us? Ni nini Mungu anahitaji kwetu?
Nĩkĩ Ngai arenda thĩinĩ witũ?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana najua kwa hii mwaka mpya,
Amen. Nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ mwerũ, o mũndũ
everybody, kuna mtu ameandika yale mambo anataka Mungu amtendee.
nĩandĩkĩte maũndũ marĩa arenda Ngai amwĩkĩre.
Ĩthĩ tiguo?
Si ni kweli?
O mũndũ nĩandĩkĩte akandĩka list ya maũndũ marĩa ũkwenda Mwathani eke atĩa
Ya mtu ameandika, ameandika ya yale mambo ambayo anataka Mungu amfanyie, amtendee.
agwĩkĩre. Karatathi kau wandĩkĩte maũndũ mau rĩ,
Hiyo karatasi ambayo umeandika haya maneno, hitaji ukawanisha mara mbili.
ngwenda ũkagayanie ũguo. Wakagayania ũguo rĩ,
Utakapogawanisha mara mbili, upande huu wa kushoto wa kulia,
mwena ũyũ ũmwe wa ũrĩo rĩ, wa ũrĩo wambe wandĩke maũndũ marĩa Ngai arenda kũrĩ we,
uandike yale mambo Mungu anahitaji kwako, upande mwingine uandike yako.
mwena ũyũ ũngĩ wandĩke maku. Haleluya. Nĩ tondũ no nginya matwarane.
Amen. Kwa sababu lazima yapelekane.
Haleluya.
Amen.
Kĩu ũrenda kwĩ Ngai, he kĩngĩ nakĩo Ngai arenda harĩ we
Kile unachohitaji kwa Mungu, kunacho kingine anahitaji kwako ili uweze kwenda mbali.
nĩgetha ũhote gũtwarana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio wewe tu unahitaji, ni hata Mungu pia anahitaji mambo kutoka kwako.
Tobe binti ulaibatara, ona Ngai nĩarabatara kuma kũrĩ we.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa maandiko inasema, you Israel, wewe Israeli, ni nini Mungu anataka kwako?
Ikĩo maandĩko marauga, we Israeli, nĩkĩ Ngai arenda thĩinĩ waku?
We Israeli, nĩkĩ Ngai arenda harĩ we?
Wewe Israeli, ni nini Mungu anahitaji kwako?
Tondũ no nginya Ngai akorwo he kĩndũ arenda harĩ we.
Sababu Mungu lazima kuna kitu hitaji kwako.
Ndakũhonoketie oro ũguo tu, na ndagwĩtĩte oro ũguo thĩinĩ wa ũhonokanio wake, agwĩtĩte na mũbango mwega.
Hajakuokoa tu hivyo bure, hajakuita tu hivyo bure. Katika wokovu amekuita kwa mpango mwema.
Ũguo harĩ ũndũ arenda nĩgetha mũhote gũtwarana, nĩgetha ũhote kuohwo bendera-inĩ ciake, nĩgetha wamwĩta agakũigua.
Kwa hivyo kuna kitu anahitaji ili muweze kuandamana pamoja, ili uwe katika njia zake, ili unapomuita atakusikia.
He ũndũ arenda.
Kuna kitu anahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tũtiahonokire oro ũguo.
Hatukuokoa tu kwa muhimu bure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu, wakati tulikuwa watoto tulikuwa tunaokoka kila crusade kiitano tunaokoka, kila ushirika ukiitano tunaokoka, tukipitia kwa crusade tunaokoka tu, tukiitwa nani anataka kuokoka tunaokoka tu, katika ushirika wa nyumbani tunaokoka tu.
Rĩrĩa twarĩ twana-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩtwahonokaga o crusade o crusade, o ngwatanĩro yetanwo, o crusade twahĩtũkĩra tũkahonoka. No kwenda kũhonoka tũkahonoka. Ngwatanĩro cioka mĩciĩ ndũrenda kũhonoka tũkahonoka. No hĩndĩ ĩrĩa twagimarire,
Lakini wakati tulikuja kuwa watu wazima,
tũgĩthiĩ tũkĩoya ihoya rĩa toba,
tukachukua ombi moja la toba, tukachukua kwa sababu ya kusikia maneno ya Mungu inapoingia ndani yetu, tukaona ni vyema kuokoka.
tuoire nĩ kũigua ciugo cia Ngai ciaingĩra thĩinĩ witũ, tũkĩona rĩu nĩ wega tũhonoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuma hau Ngai nĩ arenda ũndũ kuma hau.
Na tangu mwaka Mungu anahitaji kitu kutoka mwana, amen, ili muweze kuitanishwa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩgetha mwĩtanio nake. Fungua maandiko katika kitabu cha Ayubu,
Tukuhingura buku ya Ayubu
Ayubu 22,
22
22, tuanzie kwanza mstari wa 15.
kutoka pale 15.
Twende tukisoma tu fungu kwa fungu, kwanza tusome 15.
Tutasoma tu hapo 22:15.
Yes.
Nasema hivi: je, swali, utaiandama njia za zamani walioikanyaga watu waovu?
Inasema hivi. Ni swali.
Hiyo ni swali.
Hiyo ni swali.
16.
16.
Ambao walionyakuliwa kabla ya wakati wao, msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko ni swali unaulizwa.
Nĩkĩo ũrorio nĩ maandĩko atĩ rĩu ũhonokete na nĩ mwaka mwerũ na nĩ ũkwenda gũbuata njĩra.
Sasa saa hii umeokoka. Na saa hii ni mwaka mpya. Na unataka kumfuata Mungu. Ni swali unaulizwa.
Nĩkĩo ũrorio
Je, utafuata ile njia ya zamani
atĩ kana ũbuata njĩra iria ciana kũu thutha-inĩ cia andũ arĩa athũku aganu
ya watu waovu? Na waovu waliifuata wakapotea,
na arĩa mabuatire makĩũra
na misingi yao ikaweza kuvunjika.
na mĩthingi yao ĩgĩthũkanga?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali unaulizwa, kwa maana lazima sasa unapoandamana na Mungu muandamane pamoja naye vizuri.
Nĩ kĩũria ũrorio, nĩ tondũ Ngai no nginya mũtwarane nake ũrĩa kwagĩrĩire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nĩ tondũ ũhoro wa Ngai
Kwa sababu mambo ya Mungu
ũkoragwo ũhana ta ũrĩa wonaga kĩhiko
Unakaa kama vile harusi ama ndoa inakaa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nĩgetha mũndũ ũcio mũiguane na mũtwarane nake na aime kwao oke gwaku,
Ili mule mtu muweze kusikizana na mpelekane vyema na atoke mahali amezaliwa kuja kwako, lazima muwe na agano.
no nginya mũkorwo mwĩna karĩko kega. Bwana Yesu asifiwe sana. Na no nginya mũgĩe na ũiguano mũrũmu
Amen. Na lazima muandamane pamoja na agano ambayo iliyo karibu, ili achukue mavazi yake na avuke hivyo akufuate nyuma.
nĩgetha ohe nguo akĩrĩ ũguo thiĩ nginya kwanyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ta ithuĩ kanitha,
Na sema kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyambe njoe indo
Niende nyumbani nichukue
Wangaia nguoya indo ndware kwao, no nginya hagĩe na ũiguano na njoke ningĩ ndĩmũrehe haha kĩgongona-inĩ na njuge atĩ ici nĩ nyama cia nyama ciakwa na mwĩrĩ wa mwĩrĩ wakwa.
kama nichukue vitu nipeleke kwao, lazima kuwe na agano na pia nimlete mahali hapa katika madhabahu na niseme hizi ni nyama zangu na mwili wa mwili wangu.
Maũndũ macio ti mahũthũ, no nginya mũgĩe na kĩrĩko kĩega, no nginya mũgĩe na ũiguano mwega.
Haya mambo si rahisi, lazima kuwe na agano, lazima kuwe na maelewano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nĩho Jobu onaga ta atigĩtwo nĩ Ngai
Na ndiposa yeye Yobu akaona kama ameachwa na Mungu kwa sababu ya yale alikuwa ameyaona.
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa onete, akona ta atiganĩirio nĩ Ngai, agakorwo agĩthitanga Ngai, akamwĩra we ndũnjĩkĩte ndwĩnjĩkĩte, nĩ ũndiganĩirie, nĩ ũndũ maya na maya.
Alikuwa ameona kama ameachiliwa na Mungu, alikuwa anastaki Mungu, anaambia Mungu, wewe umeniacha kwa nini? Umeniachilia kwa umenitenda haya na yale.
Aragĩtarwo nĩ mũratawe akerwo atĩrĩrĩ, ũkũrũmĩrĩra njĩra cia tene
Anakuja na mambo rafiki, utatumia njia za awali na zilipita na wengine wakapotea.
na icio ciagereirwo andũ makĩũra. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tera ũcio mũriganĩtie, ũkũrũmĩrĩra maũndũ ma tene ũũ
Ambia mwenzako utafuata njia zile za awali ama unataka namna gani?
kana ũkwenda atĩa? Tamũrie ũkwenda atĩa?
Uliza jirani, ulize unahitaji nini?
Tamũrie ũkwenda atĩa? Ũcio wĩ mwena ũcio wakwa kwanĩrĩra mũtoria ũyũ,
Huyu wa pande akikataa kuongea, ongea na huyo mwenzako, muulize unataka nini?
tamũrie ũkwenda atĩa? Ũkwenda kũrũmĩrĩra maũndũ ma tene
Utafuata mambo ambayo yalikwisha ama utafuata Mungu?
kana ũkwenda kũrũmĩrĩra Ngai? Ũguo ũndũ wa mbere, no nginya ũrũmĩrĩre njĩra cia Ngai
Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima ufuate njia zake Mungu,
na ndũkarũmĩrĩre njĩra cia arĩa moraga.
na hutapita njia za wale wanaopotea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni
Ũkũrũmĩrĩra ũtarani wa Ngai, ũkũrũmĩrĩra ciugo cia Ngai, nĩgetha ona kwagĩa mogwati, nĩgetha ona caitani oka harĩ we
utafuata maagizo ya Mungu, utafuata maneno ya Mungu, ili kukiwa na hatari, hata shetani akija kwako mnakosa kupatana.
mũkaga kuonana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akorwo agerete ũguo Ngai akũgerie ĩno, nĩgetha mũtikonane na nĩgetha mũtikagĩe ngwatanĩro.
Akikukuta anapita hii, Mungu anakuja ili msiweze kuonana, ili msiwe na ushirika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu.
Tũrerwo arĩa marũmĩrĩire mĩthingi ĩyo ya tene rĩ,
Tunaambiwa waliofuata hiyo misingi ya kitambo,
mĩthingi ĩyo nĩ kũmomoka yamomokire.
hiyo misingi ilikuja kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka siku ya leo ume maũndũ-inĩ mau ma tene,
Tena muthenya mũmũthĩ utoke kwa hiyo mambo ya kitambo, utoke katika hiyo misingi ya kitambo, hiyo misingi ya kwenu, hiyo misingi inasema hakuna mtu ataweza, hakuna mtu ataweza kusimama na wokovu, hakuna mtu atapata kitu.
ume mĩthingi-inĩ ĩyo ya tene, mĩthingi ĩyo ya kwanyu ĩyo yugaga gũtirĩ mũndũ ũgatoria, gũtirĩ mũndũ ũkarũgama na ũhonokio, ĩyo yugaga gũtirĩ mũndũ ũkagĩa kĩndũ, ĩyo yugaga gũtirĩ mũndũ ũgathoma.
Hiyo misingi inasema hakuna kusoma kwenu.
Ĩyo mĩthingi nĩ ndĩrũmĩte nĩgetha ũgĩe thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, nĩgetha ũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa Ngai erĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ maandĩko mekuuga atĩrĩrĩ, arĩa rĩu mahonokete nĩ matuĩkĩte ciũmbe njerũ.
Hiyo misingi nataka uondoke pale, ili uweze kusimama na mambo ya Mungu, ili uweze kusimama katika neno, ile neno la Mungu anataka, kwa sababu maandiko yanasema waliookoka sasa wamefanyika kuwa viumbe vipya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Koguo no nginya ũgarũrũke ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ.
Kwa hivyo lazima ubadilike ili uwe kiumbe kingine kipya.
Soma huo mstari mwingine,
Tutasoma huyo mstari wa 16 ama tuendelee 17.
mstari wa 16, 17.
Nasema hivi, waliomwambia Mungu tuondokee tena, huyo Mwenyezi aweza kutufanyia nini? Bado ni swali lingine.
Hiyo ni swali lingine
Naye ndiye aliyezijaza nyumba zao vitu vyema, lakini mashauri ya waovu na yawe mbali nami.
ya kwamba walipofuata mambo ya ambayo sio ya Mungu,
Ĩrĩa maumire njĩra itarĩ cia Ngai thutha,
moririe Ngai atĩrĩrĩ,
waliuliza Mungu maswali haya,
atĩ gũtirĩ ũndũ tũkwenda harĩ we,
hakuna kitu tunahitaji kwako,
tondũ nĩ maiganĩra,
kwa sababu walikuwa wametosheleka, walikuwa wamebarikiwa, walikuwa wamepokea kile walikuwa wanataka.
nĩ marĩkia kũrathimwo, nĩ marĩkia kuona kĩrĩa marendaga. Rĩu makoria atĩrĩ, makerwo atĩrĩrĩ, atĩ kana rĩu makera Ngai gũtirĩ ũndũ mekwenda harĩ we.
Kwa hivyo wakaulizwa hivi, sasa wanaambia Mungu hakuna kitu wanahitaji kwake.
Na mstari wa 18 ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe waihũrĩtie nyũmba ciao na ũtonga.
Nayo 18 inasema nini? Na Mungu ndiye alikuwa amejaza nyumba zao vitu hivi vyema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu.
Atĩ nĩwe
Yeye ndiye alikuwa amewabariki.
Nĩo monete ũtugi wa Ngai.
Yeye ndiye alikuwa wameona fadhili ya Ndiyo Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wetu wa Mount Kenya, sisi ndio tulikuwa tunajua Mungu sana.
Watu wa Mount Kenya, andũ arĩa moĩ Ngai mũno,
Ithuĩ nĩtwathathayagia Ngai mũno, tũtiarĩ na ũhoro wa Ngai ingĩ.
walikuwa tunatumikia Mungu sana, hatukuwa na miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni Yesu.
No rĩu nĩtũkinyĩte handũ tũkauga tũtikwenda Ngai wa Isiraeli, tũkwenda Ngai wa Kĩrĩnyaga, tũkwenda Ngai wa Kĩrĩmbũrũirũ, tũkwenda Ngai wa Kĩanjahĩ.
Lakini wakati tumefika mahali tunaomba Mungu wa Israeli, tunahitaji Mungu wa Kirinyaga, tunataka Mungu wa Kilomireiro, tunataka Mungu wa Kirinyaga.
Rĩu tũgatiga Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ ithuĩ tuoĩ Ngai mũno.
Hatunaacha yule Mungu wa kweli, na tulikuwa tunajua Mungu zaidi.
Rĩu nĩ ithuĩ tũtukanĩtie ũhoro wa ũgo,
Sasa tumemchanganya sana Mungu na miungu,
na nĩ Ngai waihũrĩtie nyũmba citũ na ũtonga,
na huyu Mungu alikuwa amejaa ndani ya nyumba zetu na utajiri.
nĩ Ngai wahete ciana citũ ũhurũko,
Ni huyu Mungu alikuwa amepatia watoto wetu.
nĩ Ngai warũgamĩtie mĩciĩ itũ.
Ni Mungu alikuwa amesimamisha boma zetu.
Rĩu rora ũmũthĩ, ndigano nĩ nyingĩ mũno
Hata siku ya leo kuna separation nyingi katika boma kuliko harusi.
gũkĩra ihiko, mathiko nĩ maingĩ mũno gũkĩra ũhiki.
Mazishi ni mengi sana kuliko harusi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni agocwo.
Wĩrĩgĩte gwĩtwo thoni rĩ?
Sijui mahali ilipelekwa siku gani.
Wĩrĩgĩte gwĩtwo thoni rĩ?
Wewe umeitwa mahali siku ukapeleka udoni siku gani?
Ĩ mathiko,
Na mazishi ni siku ngapi na ngapi?
mathiko nĩ tũratĩra, mathiko nĩ tũratĩra.
Mazishi hatukosi. Mazishi hatukosi mahali.
Ona rĩu twaima haha tũgũgĩthiĩ mathiko.
Hata tukitoka hapa tunaenda maombolezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Matiratĩra nĩkĩ?
Haikosi mazishi kila wakati. Kwa nini?
Tondũ nĩ tũtigĩte Ngai witũ.
Kwa sababu tumeacha Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tũtigĩte Mwathani, tũkamwĩra nĩ tũtigũkwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha Mungu. Tunaambia Mungu hatuhitaji tena.
Haleluya.
Bwana.
Rĩu nĩ tũiganĩte, rĩu nĩ tweigani, tũtigũkwenda.
Lakini sasa tumetosheka. Tumejitosheka. Hatumuhitaji Mungu.
Jobu aratarwo nĩ Ngai,
Ayubu anapatiwa hekima na Mungu.
akerwo nyũmba yaku Ngai nĩwe wamĩihũrĩtie ũtonga, nĩwe wamĩihũrĩtie indo njega.
Anaambiwa nyumba yako Mungu ndiye alikuwa amejaza utajiri. Yeye ndiye alikuwa amejaza vitu vyema.
Ũguo ũngĩtiga Ngai nĩ wathĩnĩka.
Wewe ukiacha Mungu utataabika zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ũngĩtiga Mwathani nĩ wathĩnĩka.
Ukiacha Mungu utataabika.
In this new year, kubali kufuata Yesu, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Mwathani, ndũkanatige Ngai.
Katika mwaka huu mpya, ĩtĩkĩra kuma Yesu Mungu. Ĩtĩkĩra, kubali kufuata Yesu. Usimwache Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ndũkanatige Ngai ona kana kũngĩritũha kana kũhane atĩa, ndũkanatige Ngai.
Usikamgairi Mungu. Hata kama kutakuwa kuzito ama kuwe namna gani, usimwache Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mũthamaki erire Danieli atĩrĩrĩ,
Mfalme akamwambia Danieli, usiache Mungu ambao unamwabudu.
ndũkanatige Ngai ũrĩa ũhoyaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Harĩ mũndũ ũmwe ndĩreraga ira,
Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia jana, nikamwambia hivi, ili uweze kujua nguvu za Mungu lazima upitie kwa jambo, ili Mungu akutoe katika lile jambo, ili ujue kuna nguvu za Mungu.
ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye ũhoti wa Ngai rĩ, no nginya wambe ũgerere ũndũ, nĩgetha Ngai acoke agũte ũndũ-inĩ ũcio, ũmenye kwĩ hinya wa Ngai. Tondũ ũtangĩrwara ũcoke ũhone ndũngĩmenya kwĩ Ngai ũhonanagia.
Kwa sababu usipogonjeka baadaye upone, utajua kama kuna Mungu.
Ũtangĩthĩna ũcoke ũtonge ndũngĩmenya kwĩ Ngai ũheanaga.
Usipokuwa maskini tena utajirike, huwezi jua kama kuna Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni
Ũguo no nginya wambe ũkorwo ũkinyĩte handũ nĩgetha Ngai nake acoke akũhotanĩre,
Kwa hivyo lazima ufike mahali fulani ili Mungu akufanyie jambo,
nĩgetha akũruta hau uge kwĩ Ngai.
ili atakapokutoa katika ile shimo useme kuna Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo we mũrwaru rĩ,
Kwamba wewe uliye mgonjwa siku ya leo, usijali na usikakufe tamaa na usiishwe na nguvu, kwa sababu ni vile umegonjeka.
ndũkamake na ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ ũguo ũrwarĩte rĩ, ũguo ũrwarĩte, rĩrĩa Ngai arĩkũhonia ũrĩmwĩta Jehova Rafa,
Wakati Mungu atakuponya utamuita kwa jina Jehova Rafa, utajua kwamba yeye huponya.
nĩ ũrĩmenya nĩ ahonanagia. Pigia Yesu makofi.
Pole na Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
No ti ũrware,
Lakini ukigonjeka,
ti ũrware ũtige Ngai.
si ugonjeke mwache Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atĩ ũthiĩ rĩu ũgathũgĩrwo mbũgũ,
Ati sasa wenda ukapigiwe zile bomu ili upone.
ĩ atĩ nĩgetha ũhone, ũkerwo kĩũndũ gĩkĩ ũrĩa kĩhana gĩtirenda mahoya, kĩrenda mbũgũ.
Hapo hii jambo hii vile iko sasa, akihitaji maombi kinataka hizo mbogo mbogo, unaenda unatolewa mavazi, unapigiwa hizo mbogo ili uweze kupona.
Ũgathiĩ ũkarutwo nguo, ũgathũgĩrwo mbũgũ atĩ nĩgetha ũhone. Ũkiuma hau wakwendia mĩrimũ ĩngĩ,
Ukitoka mahala pale unapokea tena magonjwa zingine, unakaa tena unakufa.
ũgĩikaranga ũgakua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nĩ ũndũ nĩ watukania Ngai.
Kwa sababu umechanganya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanatige Ngai.
Ambia mwenzako usimwache Mungu.
Haleluya.
Amen.
O ũrĩa kũrĩ ndũkanatige Mwathani.
Vile kulivyo usije ukamwacha Mungu.
Thoma mũstari ũcio
Tutasoma mstari huo mwingine wa 19.
19.
Mwenye haki huyaona hayo wakafurahi, Nao wasio na hatia huwacheka.
Yes.
Wasema hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza.
Yes.
21.
21.
Mujue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mujue sana Mungu.
Mumenye Ngai muno makiria.
Haleluya.
Amen.
Handũ ha kũnyihanyihĩrwo nĩ Ngai rĩ, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ũmenyane na Ngai mũno.
Baada ya kupungukiwa na Mungu, maandiko inatuambia hivi, tujuane na Mungu sana, huwa na ushirika naye zaidi, huwa na ushirika sana na Mungu, huwa na ukamilifu naye zaidi, ili wanaokuwa na ushirika pamoja, wakati wanaomuita anawasikia.
Enda kũmenyana nake, enda kũgĩa ngwatanĩro nake, enda gũtuĩka wa thiriti yake, nĩ ũndũ arĩa me thiriti nake rĩrĩa mamwĩta nĩ amaiguaga, arĩa me thiriti nake rĩrĩa me thĩna-inĩ nĩ amarutaga hau.
Waliokamata maishika wakiwa kwa shida, wa Mungu awatoa katika shida.
Jobu aratarwo nĩ mũratawe
Yesu anapatiwa maneno na rafiki yake, anaambiwa na Mungu, jua Mungu zaidi ili uweze kuwa na ukuu wake.
akerwo rĩu menya Ngai mũno nĩgetha ũgĩe na thayũ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wone riri wake ũgĩe na thayũ.
Uone utukufu wake, uwe na amani.
Ndaka gũkwĩra we ũtarĩ na thayũ,
Nataka kukuambia wewe ambaye una amani, neno la amani ni Yesu.
kĩhumo gĩa thayũ nĩ Jesu. Haleluya.
Amen.
Ũguo wamũmenya no nginya ũgĩe na thayũ wake.
Kwa hivyo ukimjua utapata amani.
Wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, wamenyana nake, wamũmenya, wamũmenya, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamũmenya ndangĩgũtiga ũguo.
Ukimjua hatakuacha bure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo oigire atĩ nĩngwenda kũmenya Mwathani
Paulo akasema ukitaka kujua Bwana
na nginya menye hinya ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ.
na nijue ile nguvu iliyomwamsha katika wafu.
Ũguo arĩ na rũgendo rwa kũmenyana na Jesu,
Paulo alikuwa na zaidi ya kumjuana na Mungu na kumjua zaidi kabisa.
rwa kũmenyana nake mũno makĩria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
No ithuĩ harĩ ũndũ ũmwe tũreka
Lakini sisi kuna jambo moja tuko nalo ambao si nzuri kabisa.
ũtarĩ mwega. O ũrĩa tũraikara mĩaka mĩingĩ ũhonokio-inĩ,
Wakati tunakaa miaka mingi kwa wokovu, ndio tunazidi kuondokea Mungu.
noguo tũrathiĩ tũkĩrehagĩrĩria Ngai. Ndiũĩ kana nĩ kũmenyera.
Sijui kama ni kumzoea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Handũ ha tũmwende tũmũmenye makĩria rĩ, tũrathiĩ tũkĩrĩhagĩrĩria.
Bwana ni badala tumjue tumpende zaidi, tunaenda tukijiachana na yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ũgakora maũndũ marĩa tũreka
Unakuta yale ambayo tunatenda si ya mambo ya mtu anajuana na Mungu, si ya mtu ambaye ameokoka miaka 20.
ti maũndũ ma mũndũ ũmenyanĩte nake, ti ma mũndũ ũhonokete mĩaka 20. Tũtigĩirwo wĩira ndahonokete 1970
Umeachiwa tu ushuhuda, niliokoka mwaka wa 70 na sikae tu mahali pale, niamukaga nikianguka, naanguka naanguka.
na nditũraga o hau, ngũaga ngĩũkagĩra, ngagwa ngokĩra, ũrĩgwa ũremwo gũkĩra.
Utaanguka ushinde kuanguka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni agocwo.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Rĩrĩa tũrarũgama mwaka haha, haya andũ marahonokire haha,
Wakati tulikuwa tunavuka mwaka, kuna watu waliokoka mahali hapa,
na aya marahonokire haha nĩ andũ a kũgũa,
na wengi waliokoka hapa ni watu wanaitwa backsliders, wale walianguka mwaka uliopita.
arĩa maragũire mwaka ũcio. Mwaka ũcio nĩguo mwagwa mũno.
Mwaka huu watu wameanguka sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 2022 mwagwa biũ,
Mwaka wa 22 watu wameanguka sana, na walikuwa na amoni wa dabudabu, ati kwamba utapokea dabudabu, kwa sababu hii ni mbili na hii ni mbili, lakini mlianguka zaidi.
na mweragwo nĩ wa ndabu ndabu, atĩ ũkuona ndabu ndabu, tondũ ici nĩ tu na ici nĩ tu, no nĩguo mũragũire mũno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni agocwo.
Mũrarahũka Januari.
Tukaanguka tena Januari.
Amen.
Amen.
Mũrahingia ũrĩa kwĩragwo
Mkafanya vile kuna miangu ati kwamba wanaanguka sana Desemba, wakati wa Januari wanakuja kama wamesalenda, sijui kingine na mtaji Yesu.
atĩ magũaga mũno Dithemba, Januari magoka macerendete. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda Mwathani ũgoka ũka rĩu harĩ no mũno ũhũmĩte.
Unakuja kama roho umepokea.
Nĩ mwĩhia na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Hĩndĩ ĩyo nyihĩte ona ndũngĩyũragĩra thigiriri, ũhehenjekete, ũgatumbetheka,
Wakati umenyenyekea, hata wezi huwa sisi umenyenyekea sana, umekuwa Unanyenyekea sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rĩu nĩ ũrĩgũa kwage tha cia Ngai.
Sasa utaanguka kukose rehema za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Thakame ĩyo ti ya gũitanga.
Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu si ya kumwaga mwaga,
Thakame ya Jesu ti ya gũitanga. Nĩ thakame nĩ ũndũ mũkuĩre na ũgaitirwo thakame.
ni jambo ambalo limekufika nawe mambo kuhusu wokovu.
Ũhoro wa ũhonokio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo aroiga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ tũrerwo tũriga twĩ neema-inĩ ya Ngai rĩ,
Paulo akasema, kwa sababu tunasema tuko katika neema ya Bwana, tuzidi kutenda maovu kwa sababu tuko kwa neema ya Bwana.
nĩ tũkĩhagie tondũ twĩ neema-inĩ ya Ngai, atĩ twagwa Dithemba tũgokĩra Januari
Ati kwamba tukianguka Desemba tunaamuka Januari kwa sababu tuko na hiyo neema.
nĩ ũndũ kwĩna neema ya Ngai. Akoiga aca,
Yesu, Paulo anasema hapa, anasema no, tusichukue neema ya bure hivyo hivyo bure, tusichukue kuwa hivyo hivyo bure.
akoiga aca, tũtikoe wega wa Ngai o ũguo tũhũ, tũtikoe wega wa Ngai o ũguo tũhũ. Rekei tũgerie kũmenyana na Mwathani o mũthenya o mũthenya, tũkageragia ũrĩa tũkũmũmenya makĩria o mũthenya o mũthenya, tũkageria tũkũmũkuhĩrĩria, tũkamwĩra wĩguũrie harĩ ithuĩ na wĩonanie kũrĩ ithuĩ.
Wacha tukajuana na Mungu kila wakati, tunajua zaidi kila wakati, tunajaribu kumkaribia, tunamwambia jidhihirishe kwetu na ujionyeshe kwetu.
Nĩ tũrenda gũkũmenya, nĩ tũrenda gũkwenda gũkĩra mbere, nĩ tũrenda kuohithanio nawe gũkĩra mbere, nĩ tũrenda gũkũmenya makĩria nginya tũmenye hinya ũrĩa wakũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ o mũthenya o mũthenya.
Tunahitaji kukujua zaidi, tunahitaji kukupenda kuliko mbeleni, tunataka kushikanishwa nawe kuliko awali, tunahitaji kukujua zaidi ili tuweze kujua ile nguvu iliyokufa ikakutoa kwa wafu kila wakati, kila siku.
Haleluya! Handũ ha gũcokacoka na thutha, rekei tũthiathie na rekei tũthiathie na mbere.
Badala ya kurudi rudi nyuma, wacha tuendelee mbele, wacha tuendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninajua ya kwamba Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka,
Ile ndio yake. Hakuna jambo Mungu hawezi fanya, na hakuna jambo Mungu hawezi fanya hawezi kosa kukurudia.
na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩkũguũrĩria, na gũtirĩ ũndũ Ngai hinya wa Ngai handũ ũtangĩkinya.
Hakuna nguvu ya Mungu mahali haiwezi fika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nĩ tondũ Ngai ũrĩa wa tene nowe wĩkuo ona ũmũthĩ.
Kwa sababu yule Mungu wa miaka yote ndiye yule yule siku ya leo.
Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ona ũmũthĩ ũyũ nowe wĩkuo, ndararutire andũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwacomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, ũtarĩ maĩ kana kĩruru, Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gũtirĩ ũndũ atangĩka, nĩ ũndũ Ngai wa kĩambĩrĩria ona ũmũthĩ ũyũ nowe wĩkuo.
Hakuna jambo, kwa sababu Mungu miaka hata siku ya leo ndiyo yeye yule alihubiriwa na Paulo, ndiyo tunahubiri siku ya leo.
Ngai ũrĩa wahunjagio nĩ Paul nĩwe tũrahunjia ona ũmũthĩ ũyũ. Ngai wa Elija nĩwe tũrahunjia ona ũmũthĩ ũyũ.
Mungu wa Elija ndio tunahubiri siku ya leo.
Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu nĩwe tũrahunjia ona ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo tunahubiri siku ya leo, kwa sababu ni Mungu wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kanitha wa mũico ũgakorwo wĩna hinya kũrĩ ũrĩa wa mbere.
Maandiko inasema kanisa la mwisho itakuwa na nguvu kuliko kanisa la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo mwisho.
Na ni kwa nini sasa hii kanisa la mwisho
Na niki kanitha wa kumagirĩrĩria ihorete heho.
limejaa baridi? Haleluya.
Amen.
Kanitha wa mũico na nĩguo wĩrĩtwo tũgakorwo wĩna hinya
Na ni kanitha wa marigĩrĩrio. Na ni ukanafaa kuwa na nguvu zaidi kuliko lile kanisa la kwanza.
kũrĩ ũrĩa wa mbere, no nĩ kanitha ũrĩa wĩho ndũratĩo, ndũrĩ na hinya wa Ngai.
Lakini sasa kanisa iliyoko hauheshimiki, hauna nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatirĩ ũguũrio,
Hakuna kukua, hakuna yani revelation, mambo yanafanyika kawaida, mambo yanafanyika kama kitabia,
maũndũ mothe tũreka o kawaida, maũndũ mothe tũreka o mũtugo. Nĩkĩ na Ngai ũcio ndarĩ aranyihanyihĩrwo
kwa sababu na huyo Mungu hajapungukiwa, na huyu Mungu ako bado na nguvu, uwezo wake ni mkuu hata siku ya leo.
na arĩ ona hinya, ũhoti wake ũkĩrĩ o mũnene ona ũmũthĩ ũyũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũmũthĩ rikarikĩra.
Ambia jirani yako, Mungu, mwambie leo uzidi kupenya penya ndani.
Ĩĩ, mwambie tonya tonya maĩ-inĩ nginya njohero, tonya tonya maĩ-inĩ nginya thũgwa-inĩ, tonya tonya maĩ-inĩ nginya maru-inĩ, tonya tonya maĩ-inĩ nginya njohero, tonya tonya maĩ-inĩ nginya gĩthũri, tonya tonya maĩ-inĩ nginya ũtubĩre.
Apenya penya.
Haleluya! Ũtonye tonya maĩ-inĩ nginya ũtubĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya!
Amen.
Thĩinĩ wa Ezekieli 47 nĩ kũrikarikĩra nginya Ezekieli agĩcwimu rĩ,
Katika Ezekieli 47 ni kuingiaingia mpaka Ezekieli akaswimu kwa maji.
hĩndĩ ĩrĩa arĩ hũgũrũrũ-inĩ ndahotaga kuona wega wa Ngai, no arikarikĩra, agĩthiĩ arikarikĩire, agĩthiĩ arikarikĩire nginya rĩrĩ rĩngĩ agĩcwimu nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai.
Wakati alikuwa kando, hakuwa anaona wema wa Mungu, lakini wakati akaenda akapenya mpaka wakati mwingine kwa sababu ya nguvu, kwa sababu nakwambia
Ndĩroka gũkwĩra Ngai ndanyihanyihĩirwo,
Amen.
Nĩngenagio nĩ Jesũ tondũ ũngĩmwenda nake nĩegũkwenda.
Unafurahishwa na Yesu, maana unapompenda atakupenda hata wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa mũtharaba-inĩ, mũici ũmwe we anyũrũragia Jesũ, no mũici ũmwe
Wakati alikuwa pale msalabani, mmoja mwizi alikuwa upande wa Yesu, lakini mwizi mmoja akamwambia Yesu, wakati utafika ufalme wa Mungu unikumbuke.
akĩra Jesũ, rĩrĩa ũgakinya ũthamaki-inĩ waku ũkandirikana. Rĩrĩa ũgakinya ũthamaki-inĩ waku ũkandirikana.
Wakati utafika unikumbuke.
Jesũ erire mũici ũcio atĩ ti hĩndĩ ĩyo, nĩ ũmũthĩ.
Yesu alimwambia yule mwizi, si siku hiyo, kwa siku ya leo, leo wewe tutakuwa pamoja, pamoja na meo wale.
Ũmũthĩ we ũrĩkorwo hamwe na mĩoyo ya andũ arĩa atheru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ona tha cia Ngai, ona riri wa Ngai, ona ũnene wa Ngai, ona wega wa Ngai, atĩ ndarorire marĩa mũici ũcio ekĩte, andũ arĩa oragĩte, arĩa ahũrĩte ngeta, arĩa anyarirĩte, arĩa ekĩte maũndũ moru, korwo nĩ oragio, mũici ũcio ndangĩahonokire, no nĩ tondũ mũici Jesũ nĩamwendete, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũrĩkorwo kũrĩa mĩoyo ya andũ arĩa atheru ĩkoragwo.
Hata neema za Bwana, ona utukufu wa Bwana, ona ukuu wa Bwana, ona wema wa Bwana, hata kwamba hakuangalia ile mwizi alikuwa amefanya, ama wale alioua, alikuwa amepiga, alikuwa amepiga, alikuwa amefanya mabaya, kama alikuwa lakini Yesu akampenda akamwambia hivi, siku ya leo tutakuwa
Haleluya! Kũrĩa mĩoyo ya andũ arĩa atheru ĩkoragwo.
kule mioyo walio takatifu.
Jesũ akĩra mũici ũcio, kũu nĩkuo ũrĩkorwo.
Yesu akamwambia huyo, huko ndiko utakuwa.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo nawe ũmũthĩ wagarũrũka na wĩke wendi wa Ngai, moko ma Ngai me tayari gũkwamũkĩra.
Hata wewe siku ya leo ukibadilika na ukae kama mapenzi ya Bwana, mikono ya Mungu iko tayari itakupokea.
Haleluya! Ndekũra wĩhia waku, ndekũra marĩa waneka, tha ciake thaa ici no njigũ.
Hata angalia maovu, hata angalia yale umetenda, rehema zake ziko jibichi kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya!
Amen.
Na nĩareka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi.
Na anafanya mambo mazuri na mambo ya piga Bwana Yesu.
Hũra Jesu witũ rũhĩ. Ĩro ũcio ũngĩmũriganĩtie nĩkĩ kohũtire?
Ambia mwenzako, kwani umesikia njaa?
Mwĩre kuma rĩu gũthiĩ na mbere atĩ nĩtũkũrĩa.
Mwambie kuanzia sasa hakuna kukula, tutakula Jumapili na kwanza.
Tũkarĩa Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, thoma hau hangĩ. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Tũkinyĩte ha?
Tulikuwa tumefika wapi?
Tũkinyĩte kĩ?
Tulikuwa tumefika wapi?
19.
18.
10 na 21. Tuthome 22. 22 inasema unayapokea mafundisho toka kinywani mwako,
Na maneno yake yawekwe mioyoni mwako.
yaweke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati woe ũtaarani wa Ngai,
Uchukue ushauri wa Mungu.
woe ũtaaro wa Mwathani
Uchukue ushauri wa Mungu
na ciugo ciake cikare ngoro-inĩ yaku.
na neno lake zikae kwa moyo wako.
Haleluya. Woe ũtaarani wa Ngai
Amen. Uchukue ushauri wake na neno lake ikae kwa moyo wako.
na ciugo ciake cikare ngoro-inĩ yaku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tuĩka rĩu pastor ũcio.
Wewe kuwa mchungaji wa huyo mwingine.
Rĩu we tuĩka pastor waku.
Chukua kuwa mchungaji wa huyo mwingine.
Na we tuĩka pastor wa ũyũ.
Na wewe ukuwe mchungaji wa huyo mwingine.
Ũmwĩre atĩrĩrĩ,
Yes.
Umwambie hivi,
oya ũtaarani wa Mwathani.
uchukue ushauri wa Mungu.
Oya ũtaarani wa Mwathani
Oya Mungu wa Mwathani na maneno yake ikae katika moyo wako.
na ciugo ciake cikare ngoro-inĩ yaku. Mũcokerere ũrĩngĩ mwĩre, niĩ ndikuona gũgũcokerera, oya ũtaarani wa Mwathani
Mrudie tena, mwambie chukua maneno ya Mungu na maneno ya Mungu zikae katika moyo wako.
na ciugo cia Ngai cikare ngoro-inĩ yaku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ũguo nĩguo Joshua erirwo.
Hivi ndivyo Yoshua aliambiwa.
Erirwo ciugo cia ibuku rĩrĩ itikanoime kanua-inĩ gaku.
Kama maneno ya hii kitabu zisije kukosa kwa kinywa chako.
Na noguo Jobu arerwo nĩ mũrata wake, akerwo wenda wega, oya ũtaarani wa Ngai.
Hata Ayubu anaambiwa hivi, ni rafiki yake, aliambiwa ukitaka vyema chukua hii maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tondũ nĩguo ũrĩa ũngĩgũteithia mahinda marĩa tũrĩ no ũtaaro wa Ngai.
Kwa sababu ile itakusaidia ni ushauri wake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tondũ rĩmwe ona nĩ ũrathiĩ kwĩ mũciari, wĩtĩtie nĩ ũkũhe ciugo cia gũtaara, akũhe ciugo agakũraga ngoro, ũkamwĩra rĩu mamu, kũrĩa Nairobi rĩu nao kwahĩngĩcanire, tũrenda mũgatũhoyagĩra, tũkahota kũinũka na kĩndũ.
Kwa sababu unaenda kwa mzazi, ukifikiria atakushauri, akakupatia maneno na kumaliza. Unamwambia sasa, mama, mami niko tu kule Nairobi, kumeharibika, wewe ndio unatuombea, tunaweza kukuletea kitu.
Mamu wanyu handũ akũũmĩrĩrie, agakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩrire atĩa, ikara gũkũ na
Badala mama akuhimiza, anakuambia hivi, nilikwambia nini?
Kũ ikara haha kinya ndigiri.
Ikaa hapa na kienjeko. Kaa hapa na kiandikuru.
Mũrĩme ta thiĩ kũrĩa ikũmbĩ wone ũrĩa Kamako aihũrĩtie waru kũu,
Ulime. Ingia kwa store. Uone vile Kamango amejaza viazi pale.
wone ũrĩa Kĩmenjũ aihũrĩtie mboco.
Uone vile Kimenyo amejaa ngwacĩ.
Ndakwĩrire wĩikare gũkũ.
Nikwambia ukae hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na werĩ wĩtĩtwo ũhoro wa kũrĩma.
Na wewe hujaitwa kulima viazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Handũ akũmĩrĩrie nĩ wa gũkũraga ngoro.
Baada ya kuhimiza ni kukumaliza na kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The same same to our doctors.
Oh, kwa madaktari.
He mũthuri ũmwe twarĩ nake
Tulikuwa mzee mmoja.
handũ harathimagwo, arathimagwo andũ,
Watu walikuwa wanapimwa watu mbili.
arerwo nĩ mũratawe,
Kabla rafiki yake
ũka ũthimwo nawe.
atakuja hata wewe ukapimwe.
Arera mũratawe, niĩ ndĩndagũthimwo.
Anamwambia rafiki yake, mimi sipendaki kupimwa.
Mũndũ athimagwo akorio ũgũkĩte nao,
Hata mtu wangu anapimwa anauliza mlikuja na nani?
ũkorio atĩrĩrĩ, nowe werehe.
Unaulizwa ni wewe ulileta?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nowe werehe.
Ni wewe tu umejileta hivyo.
Hĩndĩ ĩmwe ndathimirwo ĩ,
Siku moja alipimwa,
nyamũ ciakwa ngwĩciria ingĩhĩngĩcana na ingĩ.
nafikiria resort zikawa confused na zingine.
Ũngĩigua morio mũgũkĩte nao, menya ti kwega.
Ukisikia maulizo mlikuja na nani? Ujua si kuzuri.
Ũngĩigua morio tũhe namba ya mũndũ wĩ hakuhĩ nawe,
Ama tupatie namba ya mtu aliye karibu na wewe.
menya ti kwega.
Ujua si kuzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Riboti igĩũka cia kũmakania, igĩtuĩka mũndũ ũyũ ona kwĩ Ngai okorwo ndakuĩte,
Resort ikakuja za kustua. Ikakuwa huyu mtu hata kuona Mungu hata kama hajakufa siku ya leo.
ũyũ abatiĩ gũkorwo kũringana na riboti ici nĩ cia mũndũ wĩ muoyo.
Yaani kama akuwa hai siku anafaa kuwa mochari huyu. Si za mtu ako hai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikatetemeka.
Akinaina muno.
Nĩ ũrĩ wona gũthithina, ũgathithina, ũgathiĩ kĩoro ũtanathiĩ, ũgathiĩ rĩngĩ, ũkarigwo karĩ atĩa.
Unaona kusweat. Unapiga jasho. Unasikia roho imeenda 100%. Unashindwa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
No ngiuga atĩrĩrĩ, riboti ici ici ti ciakwa, ici sio yaku.
Lakini nikasema hizi ni sawa, hizi sio zangu, hii si yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mũthenya ũyũ ũngĩ ngiuga rĩu ngũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ, na thibitarĩ nene ĩrĩa ĩtangĩhĩngĩca, na thibitarĩ ya thirikari ĩrĩa ĩtarenda kũndĩa mbia.
Hii siku ingine nikasema tena hospitali ingine, na hospitali kubwa ambayo haiwezi ni na ni ya serikali ambayo haitanikula pesa.
Ngĩthiĩ ngĩthimwo rĩngĩ, nyamũ igĩũka, haya, ngĩrwo ndungata ya Ngai ndũrĩ handũ,
Nikaenda nikapimwa tena. Nikaambiwa mtumishi, hauko mahali, wewe uko sawa kama mlivyo.
haya, we wĩ sawa. Na tondũ twathiĩte na mũtumia, mũtumia agĩcoka he ndagĩtarĩ,
Na kwa sababu nilienda na mwanana mke akarudi kwa daktari akasema, umesema huyu mtu ako sawa kweli?
waiga mũndũ ũyũ nĩ mwega, waiga e sawa.
Umesema ako sawa.
Ndagĩtarĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, atumia mũtinyitaga maũndũ, ndĩrakwĩra mũthuri ndarĩ handũ,
Daktari akamuuliza, unajua mama mshikage kitu? Nasema hana mahali mzee, enda upigie.
thiĩ ũmũrugĩre. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ũguo nĩkĩo kwĩrwo nĩ maandĩko ma Ngai
Hivyo ni kwa sababu ya maandiko ya Mungu.
atĩ tuoe ũtaaro wa Ngai, tondũ ũtaaro wa ndagĩtarĩ no ũkũrage, ũtaaro wa mũciari no ũtũme ũtũre Nairobi ũgiginyanaga, ũkaruga mĩkawa, mĩkawa ĩkarema, ũkagĩra mĩtumba, mĩtumba ĩkarema, ũkagĩra nyanya, nyanya ikarema, nginya ũkambia kũrũria meroni,
Uchukue ushauri wa Mungu, kwa sababu madaktari inaweza kuharibu ushauri wa mzazi unaweza fanya ukae Nairobi umeng'ang'ana, unapiga kwa mahoteli, mikahawa inashika, unaingia mitumba, mitumba inashika, unaleta nyanya, nyanya imeshindikana. Hata unachukua meno unajitembeza, meno ni unatembeza na kimotogi,
meroni ũguo na gĩbanja kĩnyamũ kĩrĩa, na meroni icio watũra ndũĩ kana nĩ ikũrĩo.
na hujui kama zitakuliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Ũkambia gũcurũria na rĩu nginya kwendia ũrĩa rĩngĩ na ũthaithana, no nĩ tondũ wa ciugo iria ciarĩtio kinyume
Unazunguka hata hivi unachukua itoshi, sababu neno si neno nyuma yako na maisha yako.
na mũtũrĩre waku nĩ andũ arĩa makũĩ, nĩ arĩa mena hinya igũrũ rĩaku aciari.
Ni wale wanaokujua, ni wale walio nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, tuoe ũtaaro wa Ngai nacio ciugo ciake cikare ngoro-inĩ citũ.
Maandiko imetuambia chukue ushauri wa Bwana, hayo maneno yake zikae ndani ya mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ũngĩthĩ ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, o kũrĩa guothe ũngĩthiĩ nĩ ũgũtobora.
Ukichukua maneno ya Mungu katika moyo wako, popote utakapokwenda utakuwa na ushindi.
Ũngĩthiĩ na ũtaaro wa Ngai, o kũrĩa guothe ũgũthiĩ nĩ ũgũtobora.
Ukienda na ushauri wa Bwana, popote utakapokwenda utaweza kuwa mshindi.
No ũtane ciugo cia Ngai, ona ũngĩthiĩ Amerika no ũkuona mathĩna, no ũkuona moritũ.
Lakini ukijikwaa, hata uende Amerika, utaona mashida, utaona mazito.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuli watu watoka hapa wakiwa wakunywa bangi.
Yeah.
Nĩ andũ maumĩte gũkũ marenyuia bangi,
Kuna watu walitoka hapo wakiwa wavutaji bangi sana,
mathiĩ makambia kũnyua nginya Amerika.
wakienda wakaanza kuvuta Amerika huko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna mambo yanamfuata.
Basi nitoke Thutha no ndĩraria kũrĩ mwaka ũmwe, Ngai agũkũũre, Ngai agũteithie, Ngai ekĩre ciugo ciake thĩinĩ waku nĩgetha ũhote gũthiĩ na ũhotani wa Ngai.
Natangaza hii mwaka mpya, Mungu akukomboe, Mungu akusaidie, Mungu aweke neno lake ndani yako ili uweze kutembea katika ushindi wa Bwana. Piga Yesu makofi.
Hũrĩra Mwathani hĩ.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukae katika hali ya kumrudia Mungu
Wĩikare ũmũthikĩrĩirie Mwathani na kuma ciugo ciake thutha.
na katika kufuata mashauri yake. Soma mstari mwingine, mstari wa 23.
Nasema hivi, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina yako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe na mijiti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba ukimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafanya mambo kuwa mapya
Atĩ wacokera Mwathani nĩgwĩka maũndũ maku matuĩke merũ,
na uondoe mambo ya uovu katika hema yako.
na weherie maũru thĩinĩ wa hema-inĩ ciaku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kutangazia mwaka huu mpya,
Ndĩragũtangathĩra mwaka mwerũ, Ngai witũ
Mungu wetu afanye mambo yako kuwa mapya.
akũtuĩre maũndũ maku matuĩke merũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mambo ambayo umepitia, zile mashida umeziimba miaka na miaka, siku ya leo, kwa maana neno la Bwana liko ndani yako, abadilishe hali yako, aifanye kuwa upya katika jina la Yesu.
Atĩ maũndũ marĩa ũgereire mathĩna marĩa maingĩ ũgereire mĩaka na kũu thutha, mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kĩo kĩa Ngai kĩ thĩinĩ waku, acenjie mũtũrĩre waku, amĩtue mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa.
Wewe ulio hapo na ripoti za daktari
Wewe na mariboti ma ndagĩtarĩ, na okorwo nĩ mũrwaru, atĩ we ndũngĩgĩa mwana,
ya kwamba wewe ni mgonjwa, ya kwamba huwezi pata mtoto, ya kwamba wewe ni una magonjwa mazito, ninakwambia siku ya leo Mungu afanye mambo kuwa mapya, aondoe hiyo magonjwa, aondoe hizo laana, aondoe huo uzito katika jina la Yesu.
atĩ wĩna mĩrimũ mĩritũ mũno, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ ũmũthĩ, Ngai agarũre maũndũ matuĩke merũ, eherie mĩrimũ ĩyo, eherie irumi icio, eherie ũritũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha ũhote kuona wega wa Ngai, ũhote kuona tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Uweze kuona wema wa Bwana, uweze kuona fadhili za Yesu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba yale mambo unaona kuwa maana
Maandĩko marauga atĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩene
uyatupilie mbali,
meherie tũmate kũraya, tũmaikie kũraya na ithuĩ, na nĩtũkuona wega wa Ngai.
uyatupilie mbali, na utaona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo pointi ya nne ni uweze kumrudia Mungu afanye mambo yako kuwa mapya.
Ũguo ũndũ wa kana nĩ kũmũcokerera Ngai ahote gwĩka maũndũ ma magegania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome mstari wa 25.
Nasoma 25.
25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu na akuwe ni hazina yako.
Atĩ Ngai akorwo kĩrathimo gĩaku,
Ngai akorwo mũthithũ waku na igai rĩaku.
mũthithũ waku, Mungu awe hazina yako na fedha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe na Mwathani
Jichukulie Bwana, hata ukikosa jambo lingine, chukua Bwana, kwa sababu ukimchukua Bwana Yesu umechukua haya mengine.
ona waga ũndũ ũngĩ, woe Mwathani, tondũ woya Mwathani nĩ woete indo ici ingĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni agocwo.
Woya Mwathani nĩ woete maũndũ maya mangĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ukichukua Bwana umechukua haya mengine yote. Katika jina la Yesu, katika siku ya leo, ndukainame ngoro.
Mũthenya wa ũmũthĩ usiname moyo. Soma mstari huo mwingine,
Tuko 26.
26,
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. 27.
27.
Utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zake.
Amen. Amen.
28.
28.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba warũgama na wendi wa Ngai utakusudia neno nalo litatendeka.
Atĩ ũrĩkaga ũndũ nake ũndũ ũcio nĩũrĩhingagia.
Utaomba jambo na ũndũ ũcio Ngai akawĩka.
Nĩ ũrĩhoyaga ũndũ na ũndũ ũcio.
Rĩrĩa ũrũgamĩte ũrĩa Mwathani arenda, wahoya ũndũ Ngai ageka ũndũ ũcio.
Wakati utasimama vile Bwana anataka, ukiomba jambo Mungu analitimiza.
Na maandĩko matwĩra atĩ naguo ũtheri wake nĩ ũgũkwarĩra.
Maandiko pia tuambia, na pia mwangaza wa Bwana utakuwa juu yako.
Reke ũtheri wa Ngai ũmũthĩ ũyũ ũkwarĩre kũrĩa guothe kwĩna nduma, kũrĩa guothe kwagĩte njĩra, kũrĩa guothe kwagĩte mwĩhoko, ũtheri wa
Wacha mwangaza wa Bwana ukuangazie kule kote kuko na giza, kule kuna njia, kule kuna tumaini.
Utasema kuna kuinuka tena.
Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuamka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama ulianguka wapi, ukaanguka kibiashara, ukaanguka kindoa, watoto wako wametawanyika, wote wanakunywa bangi, mambo yako yameharibika, ujue ya kwamba kuna kuinuka tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
O ũrĩa harĩ menya nĩ gũkĩra rĩngĩ.
Vile kulivyo uko na jambo la kuanguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabiacara ũkahingire maitho, nginya ũgĩkahinga nĩ ũkainũka.
Biashara ilifunga macho, hata ukafunga ukaenda nyumbani.
Rĩu mwaka ũyũ mwerũ warahũke rĩngĩ, uge ona ndagwa nĩ ndũngĩnjũkĩra.
Mwaka huu mpya amuka tena, useme hata ningeanguka jambo, biashara kalianguka, lakini kataamuka.
Kabiacara gakwa nĩ kagũire, no rĩu nĩgegũkĩra. Ciana ici nĩ ciarumirwo, no rĩu nĩ ikwarahũka rĩngĩ, tondũ Ngai nĩararia kĩrathimo.
Watoto walilaaniwa, lakini sasa wataamuka tena, kwa sababu inanena baraka.
Mũciĩ ũyũ nĩ ũritũhire, no nĩ ngwarahũka rĩngĩ, nĩ tondũ mũciĩ ũyũ nĩ wakwa.
Hii boma imekuwa zito, lakini itaamuka tena, kwa sababu hii boma ni yangu, katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ rĩrĩa wagũithio nĩ gũkũkĩra rĩngĩ,
Hata ukianguka nitaamuka tena.
na ndipo utakaposema ya kwamba anaokoa,
Na nĩguo ngauga atĩrĩrĩ,
nĩ ahonokanagia.
yeye ana uwezo nĩahotaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Endeleza kumalizie.
Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa,
Mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
atamuokoa na huyo asiye na hatia, na utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaokolewa kwa sababu ya usafi
Nĩ ũkũhonoki nĩ ũndũ wa ũtheru wa moko maku.
wa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mikono yako ikiwa misafi, utakapoinua kwake Mungu, Ngai nĩegũkũigua na akũhingĩrie.
Atĩ moko maku me matheru, atĩ wamambararia kwĩ Ngai, Mungu atakusikia na atakutimizia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moko maku matherete nĩ ũhoro wa gwĩtheria
Mwathani agocwo. Mikono yako iwe mitakatifu, uwe na jambo ya kutakasa, kujiweka pia katika Bwana.
na kwĩiga wega harĩ Mwathani. Rĩrĩa woya moko na igũrũ, wamwĩta agagwĩtĩka, wamũkaĩra agakũigua, nĩ ũndũ nawe ngoro yaku nĩ ĩtherete na moko maku nĩ matherete na muoroto waku nĩ mwega
Unapochukua mikono juu, unapomwita atakuitika, utakapomlilia atakusikia, kwa sababu moyo wako uko sawa na mikono yako iko safi na mambo ya hatua yako iko sawa, katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tusimame juu ya miguu yetu.
Tũrũgame na magũrũ maitũ.
Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai, ti tũhũ gũturagia ndu ngetana. Inua mikono yako mwambie Mungu ni asante. Asante Yesu.
Bararia moko maku wĩre Ngai nĩ wega.
Ĩra Ngai nĩ ũkwenda agũtherie,
Ambia Bwana, nahitaji kuwa mtakatifu, ninahitaji kukaa kama wewe.
nĩ ũkwenda gũtwarana hamwe nake. Nĩ twaigua maũndũ marĩa arenda kũrĩ ithuĩ.
Tumesikia yale mambo anahitaji kwetu.
Nĩ arenda ngoro ĩtherete, nĩ arenda moko matherete, nĩgetha tuone ũhotani wake thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ.
Anahitaji moyo ulio safi, anahitaji mikono iliyo safi, ili tuweze kuona ushindi wake katika mwaka huu mpya.
Maũndũ marĩa mothe tũrabatara he Mwathani
Ile mambo tunahitaji kwa Bwana tutaweza kuipokea, kwa sababu tuko na ushirika mwema na Bwana.
nĩ tũkũmamũkĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ngwatanĩro njega na Mwathani. Ĩra Mwathani nĩ ũkwenda kũmũmenya makĩria, nĩ ũkwenda kũgĩa na ngwatanĩro nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Na pia Bwana, nahitaji kumjua zaidi, nahitaji kuwa na ushirika na wewe katika jina la Yesu.
Reke njigue mũndũ akĩhoya akĩra Ngai, nĩ ngwenda kũgĩa na ngwatanĩro nũmu nawe, nĩ ngwenda gũgũtaũkwo mũno, nĩ ngwenda gũkũmenya mũno, nĩgetha tũtwaranage nawe maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha nyone ũhoti waku, nĩgetha nyone riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nahitaji kusikia mtu anaongea na Bwana. Ambie Bwana siku ya leo, nahitaji kuwa na ushirika na wewe, nahitaji kukujua zaidi, nahitaji kukuelewa sana, ili tupelekane nao katika kila jambo, ili niweze kuona ushindi wako, ili niweze kuona ukuu wako katika jina la Yesu.
Thiĩ na hinya, nyongerera hinya, ndingĩhota hotithia, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai na ndũnyihanyihĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Niongezee nguvu, siwezi, niwezeshe, kwa sababu ndiye Mungu na upungukiwi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ĩra Jesũ ũguo nĩkwenda kũmũmenya, ĩra Jesũ akuongerere hinya, mwĩre akũnyite na guoko gwake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega.
Ambia Yesu nataka kumjua zaidi. Ambia Yesu akuongezee nguvu. Mwambie nahitaji mkono wako, kwa sababu ni Mungu mwema.
Nishike mkono Bwana,